The place of sacrifice.
Kila siku nakwambia tuliza kichwa. Tuliza kichwa. Takuvunja.
Kwa hiyo baba wewe hutaki kuniamini lakini
Sasa tuliza kichwa takuvunja. Mwasha na mapembe. Mimi nasema na unasema. Kenge wewe.
baba niamini lakini.
Twende huko.
Baba niamini ninachokuambia.
Sasa kuleta wewe baba. Nani anaweza kaja kulima hapa? Tembea.
Kule tumefanya kama vile ulivyotuelekeza. Tumekamilisha vyote ulivyotuambia.
Mnahakikisha ni sahihi mmefanya vile nilivyoelekeza?
Yaani hakuna kitu tulichokosea kwa sababu hakuna mtu aliyotuona na pia hakuna yani masharti yote tuliotuelekeza tukafanyaje tukayakosea.
Basi sawa, nadhani hiyo haina shida kwa sababu nilichokifanya na maelekezo kama mmeyafuata hakuna shida. Haina shida. Mimi nadhani tatizo limeisha.
Basi tunashukuru.
Simuelewa.
Sema Kipengo mbishi sana huyu.
Ah, sasa namjua huyu mwoga mwoga eh. Nadhani karibuni siku nyingine mniletee wateja wengine, maana karama yangu ndio hiyo, utibabu.
Haya. Basi. Haya sawa.
Basi nashukuru.
Haya bwana mzee. Sisi tunashukuru bwana.
Hamna shida.
Haya.
Jinga wewe. Pita huku. Shenzi. Au unatoa nyumba?
Wewe tatizo baba uniamini.
Nakuamini aje?
Wewe uniamini tu, ila ni kweli mimi nimevyokuambia ni kweli kabisa.
Umeshasahau makofi yangu. Umeshasahau makofi yangu. Yaani acha kufanya shughuli zangu hapa unanitoa hapo unanipeleka shambani.
Tatizo nikikwambiaga kweli hauniamini.
Toka hapa. Kwa zima nini mjinga? Leta maji ya kunywa huko. Yaani mtoto mdogo tena anatoa wapi hapa shambani yeye jua kali. Mtoto gani huyu? Fanya haraka huko.
Habari za saizi?
Asalamu mzee.
Wa Kipengo. Da, hem shika kwanza hii iko leo. Mimi nataka niende kijiji cha pili kwa jamaa mmoja anaitwa Pakua kule. Namdai hela yangu. Kwa hiyo ndio nalo ile leo. Nitakuja kulichukua kwako.
Tungeenda kwanza nyumbani afu ndo ukaenda.
Muda unaenda, wewe tangulia tu.
Ah, sawa.
Kijana, peleka mzigo huu nyumbani.
Sipeleki. Afu nyi wazee mnatafutanaga sababu. Kuona mwana wewe unaona unachokifanya mimi hapa? Nakuuliza wewe unachokifanya mimi hapa?
Nimesema kijana, nipelekee mzigo huu nyumbani.
Wewe babu usiletee upumbavu. Umesikia mimi hapa na kazi zangu za kufanya. Wewe unanifahamu mpaka nitue mzigo wako? Nakuuliza unanifahamu?
Lakini umenielewa?
Sipeleki.
Utapeleka.
Sipeleki.
Utapeleka.
Nimesema sipeleki. Afu mzee, nitakuwasha makofi.
Jaribu.
Yaani nitakuchapa sasa hivi. Yaani katika vijana mwashachizika ni mimi.
Jaribu.
Na saizi mume wangu.
Kwa hiyo hiyo zahanati mpaka saa hizi.
Mume wangu, kuna zahanati tofauti na hii zahanati ya kijiji.
Kwa hiyo ina maana kwamba wakati unatoka hapa nilikwambia ufanyeje?
Ndio mume wangu, lakini wanachelewa wenyewe madaktari. Sasa mimi ningewahi kabla sijapimwa. Mume wangu, nilipotoka zahanati.
Umeanza. Kwa sababu unajua ulichokifanya ndio unaanzisha story sasa. Yaani umeshanichelewesha nikutaka kwenda. Unahisi mimi shamba naenda muda gani?
Sasa si utulie nikwambie nilichokikuta huko.
Ongea sasa haraka maana mimi natoka hivi sasa kwa sababu ushafika mimi natoka naenda zangu kule.
Mimi nataka kukwambia nilipotoka zahanati nilipita kule kijijini kwa kaka.
Ndio maana umechelewa.
Sasa usikilize ninachotaka kukwambia au wewe una shauku na hiki nataka kuongea?
Sema rangi hiyo ndio inanichanganya. Niambie.
Yaani huwezi kuamini. Yaani nilivyofika pale nimekuja na furaha ya hatari mume wangu.
Unaona la
Yaani huwezi kuamini ule mzee jinsi walichomfanya.
mzee.
Mimi nachoshangaa muda huu umelala, wakati ingebidi umalizie hata ile eneo. Yaani bibi alikuwa anakusifu bure tu.
Si yule mzee anayetusumbua pale kijijini? Alikuwa mchawi mchawi.
Ah.
Sasa kijiji chenu si kinajulikana? Inajulikana. Wewe hata utakuwa nishukuru Mungu mimi kutoa kule kuleta wapi?
Mume wangu wala sio hilo jambo.
Kumbe la wapi?
Kubwa zaidi yule mzee wamemchapa.
Mfanyaje?
Wamemchapa. Uchawi wake wote kwisha.
Ah, hebu ngoja wewe niweke vizuri kwanza hapo. Yaani wamemfanyaje?
Wamemchapa, yani wametoa ule uchawi wake wameenda kuchoma moto.
Mimi sina shida ya karibu yako. Mimi naomba uingie ndani unipe mzigo wangu mimi niende.